Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yaani bro, unaonekana wewe yani ni mtu fulani hivi mpole, alafu
Yes.
Msomi fulani.
kama msomi fulani hivi au kama padri fulani hivi. Check that look. Kwa jinsi ambavyo nakuona hapo, umenipa hizo mtu mzuri vibe. Unanipinga?
Ndio.
Niambie kuhusiana na wewe.
Naitwa Issa Maproblem. Mimi ni actor, comedian, content creator and voice over artist.
Okay.
Yes.
Umeshaingiza sauti kwenye kitu gani?
Mchezo wa redio ulikuwa unaitwa Ibua.
Uliingiza sauti pale?
Yes.
Okay. Comedy ndo kama uliofanya?
No, mimi nimefanya matangazo ya Airtel pamoja na Joti manne.
Ama kuna zaidi hapo?
Nimefanya matangazo ya Comfy, nimefanya matangazo ya Patapata na Tigo Pesa. Yes.
Bragging.
He's bragging. Like he's everywhere, man. Sasa hapo una kitu gani ambacho kinaweza ukatuonyesha? Matangazo si hatujaona hayo.
Fine.
Tuonyeshe kile ambacho tunaweza tukakufanya wewe uende ukapambane na mabingwa wenzako.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa kuona kama baba padri, kumbe
Kwani anafanya comedy gani?
Silent comedy.
twende kazi. Na kweli hapa alinipa siombee kukute.
Imerudi.
Hapo mkalenda alikuwa anamaanisha nini?
Ah, haipo alhamdulillah imerudi.
Umeelewa nini?
Imerudi.
Ilipotea?
Ilipotea ghafla na kuna kitu ikipotea bora bora ipotee vingine vyote sio ile kakangu.
Haina ganzi hiyo.
Hasa kwa mtu unywi pombe bro, uvuti sigara, ipotee ile.
Inapoteaje sasa?
Unajua kutokea hiyo? Nimesha kulala hivi mwanangu, imepotea. Mwanangu nakurupuka hivi imerudi ghafla. Noma.
Mwanzoni nilijua labda amejibana na zipu.
No.
Ah,
Lakini baadaye ndo nikaona kwamba
Unajua kabanwa na haja ndogo.
Yeah.
alafu nikagundua kwamba alikuwa ameenda kukojoa labda ule mbana sana. Baadaye kashamaliza afu ule. By the way uko vizuri kwenye hiyo comedy.
Yeah.
Okay, thanks.
Unaona kitu. Kuna kingine mngependa kujua kutoka kwa Bwana Issa Omari?
I don't know.
Mi-
Dilemma. I don't know.
Mimi Chief Judge, samahani.
Napata wakati mgumu sana.
Samahani kwa kuingilia.
Nimemsikiliza the way alivyokuwa anajielezea vitu ambavyo umefanya. Nafikiri ni ka CV fulani hivi ulikuwa unatupa ya vitu umefanya. But I don't know.
Mimi nikusaidie kwenye I don't know.
I don't
Kwa sababu kipaji tumekiona kipo kikubwa kweli kweli.
Yeah.
Yes.
Hiyo silent comedy nimeiona. Lakini ambacho kinaangusha hapo ni muonekano. Sawa eh?
Mm.
Yes, na moja kati ya vigezo kuingia kwenye mjengo ni hicho hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hii CV ambayo unayo na kipaji hicho ambacho unacho bado unaweza kuendelea kufanya vitu vingine kushinda kuingia mjengoni. Mjengoni kama kutakuchelewesha hivi. Sawa eh? Yes, all the best bro.
Judges. Samahani lakini.
know.
Mimi nadhani inawezekana akawa na vitu vingi kuliko alivyovikosa. Alafu kile alichokikosa anaweza akakipata mule. Unajua mfano mzuri, mkali wenu alijifunza kupendeza kupitia mule tana. Ah, sio unafiki.
Mkali tana ambao sijakuelewa.
Mkali alijifunza kupendeza kwa kupitia mule mjengoni. Eh? Kwa hiyo mimi naona kabisa huyu jamaa huyu ana kitu cha kuchukua mule. Kwa upande wangu mimi hata mwangu katikisa kichwa jamani.
Yeah, na mi sema Chief Judge, mi binafsi na mi I'm comedian, mi napenda comedy. So nikimwona mtu comedy kwanza muonekano, Gabi una muonekano mzuri sana.
Yeah.
Aria una muonekano mzuri sana, star looking.
Wewe usisifie fala wewe.
Tana ndio hivyo. Lakini mimi sina muonekano mzuri.
Kamaidi.
Mimi napenda mtu akifanya kitu ambacho kina ladha.
Kinamvaa yani.
He's a real comedian kwa nilivyoona hivyo kafanya mimi binafsi mimi Ndio maana kama ukimpa na kwa sababu anatumia sekunde chache sana kufanya kitu, lakini kule anakaa siku 70.
Kufanya kitu yani. Siku
Mimi hapa samahani Chief Jaji kwa kuingilia.
ana nafasi yake huyu jamaa pale ndani. La, tunaomba hilo.
Ukiacha na hiyo silent comedy, kitu gani kingine unakifanya?
Yeah.
Nifanye kitu kingine?
Ah, kitu gani kingine ambacho unakifanya ukiacha hiyo silent comedy?
Nafanya voice over.
Aha. Na hivyo hiyo tumesikia. Ambacho mtu anaweza kaka kaangalia akafurahi.
Yes, entertainment. Aka entertain.
Mi siimbi, ila nasoma mashairi.
I don't know, mimi say no.
I'm sorry, me it's a no too.
Asante bro.
Sioni, kuna kitu sioni labda. Sorry. For me it's a no.
Thank you bro.
Okay.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mwambia da kwa moto.
Wako nzuri.
Hey, namba hii ya bahati.
Amjambo.
Hatujambo.
Oh.
Kula leki. Vipi tena?
Nini tena?
Watoto wapumbavu nini hao?
Wamefanyaje?
Mbona nawashwa tena jamani? Ah, kula leki.
Usifanye hivyo bwana.
Baba, usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo.
Wamefanyaje sasa watoto?
Kuma watoto wacha hivyo, wanaambia mzima kusa shikamoo shikamoo, kumbe na yao. Subiri.
Aya.
We mke wangu. Unafanya nini? Umelala? Hebu amka huko. Watoto wako serious hao, wataka milioni 30 ngapi hao? Amka mama. Na washa stari huku. Sawa sawa. Halafu nimekuachia 5,000 ya mboga hiyo eh. Sasa mama usinunue mboga hiyo. Toa buku buku ucheza Parimatch. Sawa mama? Ah, haina shida. Mama usilale, ukilala mimi huku imekula kwangu huku. Ah. Ah, jamani samahani jamani. Ah!
Kameti hela kula.
Mwasho umepungua.
Washa kidogo afadhali jamani. Samanini.
Kameti hela kula.
Kabitele ya kula. I say David Masalu. David Masalu ni mwigizaji ambaye namfahamu kitambo, namuona kwenye Instagram siku nyingi. Siku hizi sikuoni, vipi?
Kutokana na matatizo, nilipata matatizo. Nikataka baka kuuza figo. Lakini watu wakanishauri wakaniambia bwana usiuze figo, kuna bingwa. Season 3 inakuja. Ndio nimekuja hapa nilipe madeni ya watu.
Ah, ushanipa lawama. Ah, ushajua kunitafutia lawama.
Yaani imani yake ipo huku.
Ay, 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 ay.
Wewe uko serious kabisa unataka kuuza figo.
Kutokana na maisha. Unajua bwana ukiwa unadaiwa, afu una kazi nzuri, yaani ueleweke uko wapi. Alafu huwezi kuiba, huwezi kufanya chochote, hujasoma. Kwa lazima tu afu bila mwisho ile. Tunaenda huko.
Ya mwisho. Manake.
Ndio umri ushaenda huo.
Sikiza nikwambie.
Kumi la mwisho. Kumi la mwisho.
I don't know, mimi nitaenda chap chap sababu watu ni wengi sana huko nje. Kwa kidogo tu hiki nilichokiona, mi naona una kitu, sijui wenzangu, lakini mi naona you have something ambayo unaweza ukaleta kama una entertain. Sijui unaelewa?
Yeah.
Au sio? Una entertain. Na kama una entertain maana yake pia una ubunifu.
Yeah, sure.
Na mtu ambaye ni mbunifu IQ yake lazima iwe iko vizuri, au sio?
Kubwa.
Na una utofauti pia hata kwenye mavazi na appearance. Kwa hivyo for me, I'll give you a yes.
Hiyo ni.
Mungu akuone. Jamani
Say yes.
Say yes for me too.
Umepata yes tatu bro. Hongera sana.
huko.
Ah, huko hakuhusiki.
Yes, zote.
Zinatosha hizo tatu.
Haya.
Hawezi kuuza figo bunda lipo.
Jamani. Muda lipo na nitakomaa, nitaweka vikangoni watu huko.
Nenda kama ujaribu.
Ah, nenda kujaribu.
Nenda bro.
Ujaribu.
Naombeni nisitue kidioti.
Sawa.
Ah, sasa nikaribu.
Stua. Ah,
Nikavunjika hapa.
season 3.
Is entertaining lakini. Anachekesha.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Unakumbukia step.
It's the kids, baby.
Basi.
Zombie, yeah. We zombie, we Takuroga. Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako. Eti nije tuongee, unafaa masiara, unaniona mikenge, unaniona mimi fala. Siendi wanangu, siendi, katuma ya kutolea lakini siendi, nauli yake nakula lakini siendi. Siendi, nasema si ai mama siji, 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 siji.
Pumzi hizo time. Garabii hapo ndo kwa maana sijasikia pumzi yake.
Siji.
No. No.
Asante.
No.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Ama hapa iye aita chochote okay agaboyo. Oh, kwanza kabisa nimefurahi kwa wafahamu wote, alafu nawapenda, alafu hiyo hela naitaka. Waambie kabisa hela ya kwangu. Wewe mimi ndo bingwa wewe.
Kila la heri bro.
Asanteni jamani. Lakini naitaka kweli jamani. Inshallah.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Mary Michael. Unafananishwa mara ngapi na Zailisa?
Mara nyingi.
Kweli?
Wewe sio upo kwenye nyimbo ya Dulla Makabila ile?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Aloimba ile wewe furahi. Umempata mzungu wewe furahi yeye.
Yeye ndo akawa kama Zailisa.
Dulla Makabila ndo kamweka pale kwamba anamwambia furahi tu. Ndo yeye huyu.
Yafaa naye kweli kweli.
Yeah. Okay, unafanya nini?
Mwigizaji.
Mwigizaji?
Ndio.
Okay. Mbali na uigizaji?
Nafanya tu sanaa.
Unafanya sanaa kwa sasa hivi?
Yes.
Okay, Mary. Mary Michael.
Kwa mzee hapo kwenye sketi anaitwa nani?
Mzee Michael huyu.
Huyu hapa nami simjuagi mzee.
Mzee Michael.
Mr. Michael.
Mzee Michael. Mzee Michael.
Mzee Michael babako. Babako Mwarabu, babako mzungu si. Okay, safi. Mary, I don't know, ila mimi natamani kukuona mjengoni. Nafikiri una vingi vya kuofa. Kuanzia kwenye muonekano. IQ yako sina hakika sana. Lakini naona una vitu vingi vya kuofa, una vitu vyangu.
Aha.
Au mnasemaje?
Weka.
Wewe furahi.
Weka, weka, weka.
Umu tu.
Furahi. Mi yes.
Mbona vizuri uso lakini Madam Aria, Chief Jaji, uso wake umeona vizuri leo hapa.
Toa miwani, toa miwani.
Ah! Yes ya pili.
Wewe mzuri.
Yeses. Ah, naona aibu.
Ukianza kupunguza vitu hapo nitatoa SG.
Unaona aibu?
Nikiambiwa mzuri naonaga aibu.
Aya.
Ah, unaambiwa mara nyingi eh?
Ah, wala siamini kama mimi ni mzuri.
Hauamini? Kwa sababu haujiamini.
Labda. Kwenye uzuri tu lakini.
Unajiamini kwa nini?
Kwenye vitu vingine vyote.
Mimi nimeshatoa yes.
Isisahaulike.
Sahaulike. Hapo unataka upate moja tu wala yes moja tu. Sawa, ukipata zote ndio umeua kabisa.
Kiukweli wewe ni mzuri, lakini kuna kitu hapa mimi nilisema, jamani, mbona mabinti warembo, wazuri, na muonekano mzuri ila mnakosa confidence, mnakosa kujiamini?
Yeah.
Eh?
Yaani umekuja
Mbona unaongea yani
Ah, huo ni ustaarabu, yani sio kwamba sijiamini.
Ustaarabu wa nini sisi hapa? Sisi tunataka ustaarabu wako.
Kuna msarabu hapa.
Utaki ustaarabu.
Nataka ustaarabu.
Ustaarabu wako unatusaidia nini? Wewe tupe show show.
Show show. Mimi nataka nione show show.
Unataka show eh?
Mikazo.
Hata yes yangu yenyewe
Yes ama atoe show?
Atoe show tumpe yes.
inaenda
Show, what do you mean show?
Anything.
Yani show us una kipi cha utofauti na wengine? Yani kwa nini tukuchague wewe?
Kwanza mimi na confidence. Ni tofauti sana na unavyohisi. Na confidence sana. Alafu mimi najua vitu vingi kwenye maisha. Na kwa sababu napenda sana kukaa na watu wengi tofauti tofauti, najifunza vitu vingi sana.
Sasa tuonyeshe.
Kwa hiyo kwa mfano
Mimi ushapata yes yangu lakini nataka uonanie hawa, uonyeshe hawa.
Kasema mwigizaji, sasa
Pia na kipaji. Kwa hiyo kama nikipata yes ya kuingia mjengoni, I think kuna watu watatoka na vitu ambavyo hawajawahi kuwa navyo before, vitakuwa vimetoka kwangu mimi.
Kupitia wewe?
Yes.
Kama nini?
Vitu vingi tu kwa kuhusiana na maisha ambayo tunaishi vijana wengi sana.
Kama moja nitajie.
Kila kitu kinachohusiana na maisha ya vijana najua. Starehe.
Twende.
Starehe, dini,
Yani starehe unazijua.
Kwa uzuri na ubaya.
Okay.
Yeah.
Wewe furahi.
Sasa labda Hebu ndo tufanye sasa, ndo tupo mjengoni sasa sisi washiriki hapa.
Mzungu furahi.
Hebu tuonyeshe. Unajua hapo kuna kitu unatakiwa uonyeshe, afu uonyeshe, afu tena hadi useme hadi uende mjengoni una yes moja.
Unataka starehe.
Sasa wewe uelewi nini jamani Garabii?
Sasa hapo mtu anaondoka na starehe ipi?
Yaani huyu anachosema ni kwamba anaelimisha.
Elimu.
Anatoa elimu.
Sio kwamba ni kitu cha
Kwa sababu ni mjuzi wa mambo. Anajua. Fundi. Si ndio?
Binti mrembo unanipa wakati mgumu kweli. Unanipa wakati mgumu kwa sababu nataka nikupe yes sana.
Lakini
Yani nikikuangalia hivi, yani nataka nikupe ndio. Lakini haunishawishi.
Kuna milioni 35
Maswali yangu hauyajibu.
Sita kudisappoint.
Yaani maswali yangu nayokuuliza, wewe unaweza ukauelewi, lakini mimi nakuuliza kwa sababu kuna kitu nataka nikione. Afu wewe ujibu kama mimi ninavyotaka. Wewe unanijibu shortcut.
Yaani, chukua muda huyu, tufanye maamuzi tuendelee.
Sana.
Chana.
No?
No? Chana katoa no.
It's a no for me. Sorry.
Alia. Baki alia.
Please, Alia, please. Yes, Alia.
Ni sawa sasa hapo ni wewe. Ila mimi hapa nimeshatoa.
Katoa no, wewe.
Aende tu. Aende.
Yes.
Aende tu yani, aingie tu mjengoni tuone.
Mjengoni. Ah! Alia. Taniwa kwa pressure.
Kwa mbinde sana.
Oya, pambana. Nenda.
Uwe na kitu
Wewe furahi.
Prove wrong, madam. Mweupe mwenzio.
Alafu wewe sio mpole wewe. Wewe sio mpole wala nini, wanaigiza.
Anajichetua. Sema mtu.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Inter.
Mambo. Mzima.
Smile sasa.
Wewe pia. Jamani unacheka vizuri. You have a very good smile.
Asante.
Yeah. Una boyfriend?
Ndio naye.
Unaye?
Ndio naye.
Ana muda gani?
Tuna mwezi mmoja lakini jana yenyewe tulikuwa kugombana.
Bora.
Matatizo.
Ana mwezi mmoja? Wewe na yeye mna mwezi mmoja.
Na cha moto unakiona.
Ndio, yani huo ni mwezi. Lakini heka heka zishi.
Unavyoona utafika pale kweli.
Sarah Jide.
Juliana.
0 1 1 0 1.
Juliana. Umependeza kweli.
Asante.
Ulikuwa unadhani nini kuvaa hivi?
Hivi. Nimeanza muda mrefu.
Star look.
Kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa navalishwa hivi, lakini baadaye baada ya kukua kua nikaacha. Lakini nilipokuja chuo nikaendelea kuvaa kwa sababu nikawa najihusisha na sanaa. Kwa hiyo nikaona nikivaa hivi kwenye sanaa nakaa sawa.
Toke kistar.
Ila nikiwa sehemu zingine navaa kivingine. Navaa kulingana na mazingira.
Kama sehemu gani unavaa kivingine na unavaaje?
Kama kanisani navaa gauni langu mpaka chini.
Unaenda kanisani?
Ndio.
Mara mwisho lini?
Mara mwisho Huu mwezi sijaenda kusali kwa kweli.
Na kesho pia uendi.
Nitaenda.
I really like you. Napenda kweli smile yako. Una smile nzuri sana.
Asante.
Chuo bado upo chuo?
Ndio, niko chuo.
Mwaka gani? Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unasomea nini?
Nasomea walimu. Mwalimu wa somo la Kiswahili na historia.
Ah. Okay. Bachelor. Nice. Kwa hiyo unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Mimi nataka kuja kuwa mwigizaji mkubwa. Alafu pia kwa sababu nikikaaga naonaga na kipaji fulani hivi cha kuwahadithia wenzangu story ambazo hata sijui zinatoka wapi. Kwa hiyo kama nitakuja kuwa kama Lamata hivi, nije kwa direct watu, niwe producer, na hisi hicho kipaji ninacho kabisa. Yaani nakiona kutoka moyoni. Ukiachana na uigizaji, hicho ni kipaji nakiona pia.
Oh, yeah.
Ndio.
Alafu umefanana na Lamata.
Jamani, usiniambie. Kama Unipige picha umpelekee.
Washakwambia.
Nampenda sana.
Nataka niambie.
Na
Ah. Mimi yes. Sijajua Garabina mwenzangu hapa.
Mimi pia yes.
Asante.
Mimi no.
Haya.
Ila kasoro kako nitampelekea Lamata. Njoo tupige selfie.
Fanana.
Selfie, selfie.
Wamefanana eh?
Lamata nakupenda sana.
Pacha yako.
Ndoto kubwa kuja kufanya kazi na wewe. Na nitakuja kuwa director na producer mkubwa naamini. Na mimi nitakuja nisimulie watu historia yangu.
Amen.
Napenda sana.
Amen. Amen.
Ah, pacha yake. Ah, asante.
Haya.
Unagombana naye mwezi, mna mpango gani? Unamsamehe sasa hivi?
Ndio mapenzi, changamoto.
Ah, kumbe ulishajiandaa.
Mwezi.
Ya tangu ampate mpenzi ndio tangu aanze kutokwenda kanisani.
Kweli.
Huyo mpenzi sio mzuri.
Una shauri.
Chana.
Ningemsikiza Dalia pale alivyokuwa anamaliza angemention jina langu.
Maana unakuelekea utaharibu.
Huyu utamwona nje huyo.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Shwari. Wewe ni rasta?
Bado sijafikia kuwa rasta.
Unafanya Ni dread tu eh?
Dread.
Umeniambia bado hujafika, una mpango kufika?
Na mpango.
Oya, why?
Ah, kwa sababu kila kitu si malengo.
Sawa, lakini malengo pia si yana maana.
Yaani napenda.
Ah, unapenda.
Yeah.
Unaweza lakini kuwa total rasta. Nyama hakuna kula nyama, hakuna nini.
Ah, hilo siwezi.
Hiyo wewe.
Nyama kweli mwanangu.
Nyama baba?
Yeah. Siwezi.
Moja na
Au inategemea nyama gani?
Zote nakanyaga.
Wewe ni dereva gani? Dereva daladala?
Ah, naendesha daradara, naendesha bajaji, matitu.
Dadaza?
Daladala za Mbagala rangi tatu kwenda Mbande.
Ah. Umependeza.
Asante sana pia na wewe.
Hivi kuna siri gani kati ya kuhusu madereva daladala na makondakta kutokuvaa smart?
Da, hiyo changamoto. Changamoto iliyopo hapo. Cha kwanza ni natural ya mtu yani. Usafi. Sawa eh? Vile alivyozaliwa, mazingira aliyokulia. Cha pili kuna ile upenzi kwamba da, mimi siwezi kutoka bila kuoga. Kwa hiyo changamoto ambayo naamini kabisa tunakutana nayo sisi kwa makondakta, unataka kumbadilisha mtu tabia ili hali umekutana naye ukubwani.
Samaki mkunje angali mbichi.
Iko hivyo.
Kwa sababu mtu akikuangalia, nimekuuliza swali kwa sababu kwa haraka haraka mtu akikuangalia hawezi kuhisi kama ni dereva daladala.
Yaani ni vile nilivyokuwa najipenda hivi.
Na ni mwigizaji pia.
Nagusa.
Baharia kweli.
Asi na chanya.
Umeoa?
Na mke na mtoto mmoja.
Unatumiaga vitu vyake sometime? Unatumiaga vitu vyake kwenye dressing table?
Huwa nagusa kidesign, sema ana mind.
Ana mind.
Jamaa anagusa sana.
Hivi kitu gani ambacho kinakufanya uguse yani?
Sasa sometime yani unajua naingia rodi. Ya kwangu kama imeisha nikigusa yake akisikia harufu anarudisha tena ndani. Inakuwaje sasa?
Lotion zake.
Anapigaga pigaga, si unaona?
Ushaelewa.
Napiga kidesign. Sababu mpaka abi mkubwa siku moja nimeruka naye.
We, unataka kuwaje sasa yani? Wewe unataka kuwaje Michael Jackson?
Yani sio vile unavyofikiria wewe, ila ninavyohitaji mimi. Yaani ni kataulo fulani yani.
Utakate fulani.
Yani kama hivi nilivyoingia afu ukanichana, wewe umependeza.
Ndio.
Sio. Lakini wewe umependeza nguo, umevaa, umepangilia.
Kuunga unga, si unajua unga mwana.
Evaluate.
Oh yeah?
Evaluate.
Nani?
Evaluation yake.
Kwanza kwa boss kubwa. Boss kubwa.
Sana.
Mimi nakupa yes.
Asante sana. Mungu akubariki.
Nakufanisha na Uncle Ziggy.
Oya, yani umo umo yani. Nitaka kusema Ziggy yani huyu hapa huyo.
Sema usiwe na hasira. Wewe mtu hasira?
Hapana. Yaani kama ni hasira ni kawaida sana.
Mimi nimekupa yes.
Asante.
Ushapata mbili hizo mwanangu, umetoboa.
Asante sana brother.
Kila la heri.
Rasta man ambaye anakula kila nyama anakanyaga.
Asante.
Anagusa.
Mungu awabariki sana.
Aminia bro.
Jamani.
Amina.
Fresh baba.
Come give me a hug.
Wow.
It's okay, that's life.
Very emotional.
Brother, nisikutupe.
Why are you making fun of me?
Sana babi, wife anakukubali sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Asante
sana. Shukrani sana.
Shukrani sana. Oh.
Endelea kukusanya madini sasa.
Nashukuru sana.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Kamfuruji kawili fida atubati. Atafida matajala.
Mwenyewe.
Ulizani leo sitokupata.
Kuna dada.
Hapo hapo Yesu.
Kwa nini unapenda kudiriki kukumbatia mbuyu hali ya kuwa na mikono mifupi? Au dhani kifuatacho kwamba utaumia katika nafsi yako? Naomba unipe nafasi arudi nyumbani kwangu. Hali ya twende nyumbani. Hali ya twende nyumbani.
Tukubali kaka.
Twende nyumbani hali.
Aondoki.
Jaribu kutambua kwamba umeniachia watoto wawili, Zainabu pamoja na Wile. Leo ilikuwa ni haki yako wewe kuwapikia, lakini leo napikia mimi.
Zainabu na Wile, Mkristo na Muislamu. Yaani hali ya huyo.
Shemeji ongea, hali aondoke hapa shemeji.
Hali ya naomba twende nyumbani hali.
Hali aondoki shemeji.
Hali ya
Hali aondoki.
MC Mboneke.
MC Mboneke huko
Tafadhali. Kutambua fikra za
Atuji.
MC
Naomba umruhusu hali arudi nyumbani.
Shemeji aondoke hali ya.
Hali ya yuko wapi?
Hali.
Mimi nimechelewa kwanza kucheka.
Kwamba upo na mimi tena. Ili mradi mimi nilijue moja kwamba haupo na mimi tena, niondoke nyumbani.
Siko na wewe tena, nenda nyumbani.
Halia.
Halia.
Jaribu kukumbuka mapenzi yangu ya mwisho kwako. Jaribu kukumbuka maneno yangu ya mwisho kwako. Leo kitu gani unanifanyia Halia?
Halia. Halia hybrid ya au takola nyani. Halia.
Sawa.
Halia, Halia.
Mimi nashukuru. Lakini jaribu kukumbuka Halia. Mimi naondoka, sitorudi, lakini utanifuata.
Prado inakuja sasa pembeni, Prado. Achana hayo.
Asante bro.
Anakwambia turudi, hilo utamfuata. Utalogwa Halia.
Usirudi tena. Asante kwa kushiriki bro. Ila talent ipo mwanangu. Nimekubali. Simboneke.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yaani wewe ninavyokuona nakupa yes. Lakini yes imekaa inaning'inia hivi.
Kwa nini?
Nataka nikusikie sasa.
Hivi wewe inabidi ufanyiwe nini? Inabidi yani mtu akufanyie nini uweze kumroga?
Mpaka nije nimroge? Hapana, kwa siwezi nikamroga mtu.
Mercy.
Sina imani hiyo ya kumroga mtu. Yaani imani yangu mimi ya dini hainiruhusu kabisa.
Kumroga mtu.
Yeah.
Hilo ushai kurogwa?
Kuroga?
Kurogwa.
Kurogwa. Kurogwa sijajua kama nishawahi kurogwa. Kwa sababu mimi naona naishi tu katika mazingira ya kawaida, kwa sijajua kama nishawahi kurogwa au sijawahi. Yeah.
Mpenzi umeibiwa sana.
Mpenzi ndio unaibiwa. Na nishawahi kuibiwa ndio.
Na rafiki?
Yeah. Ambao nilikuwa rafiki yangu wa karibu kabisa.
Ali ambao unauliza kama mganga, yani kama mtabiri au kama mchungaji wale. Wewe na hivi na nani? Yani
Afu kamaliza matukio yanafananaga haya.
Umetokea kwenye video wasanii wangapi?
Wengi sana. Nishafanya kazi na wasanii wengi sana.
Hilo ni jibu. Mimi nawajuaje wasanii wengi ni kina nani?
Yaani kiukweli imetokea kwenye video za wasanii wengi. Sijui idadi kwa sababu kila siku nafanya kazi za video.
Umetokea kwenye video wasanii gani? Sio wangapi? Wasanii gani?
Nimefanya kazi na Zuchu. Nimefanya kazi na Billnass. Nimefanya kazi na Mario. Nimefanya kazi na kina Rayvanny. Nimefanya kazi na Mbosso.
Yaani mimi ilikuwa kama nilivyokuambia, nilikuwa nimeshakupa yes, ila ilikuwa inaning'inia hivi. Ila kwa jinsi ambavyo unajielezea na nene, yani yes imegeuka, yani maandishi yamekuwa big no.
Why?
Umezingua kweli yani.
Kwa nini?
Haujipambanui vizuri. Binti mrembo.
Najipambanua.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa. Nategemea hata ungekuwa una tashtiti.
Matashtiti.
Lakini umepoa sasa kama mchuzi wa nini?
Hapana, sijapoa.
Asante bwana Mercy.
Okay, shukrani.
Shukrani ya nini sasa? Shukrani ya nini?
Shukrani ya kufanya kazi.
Kazi gani umefanya hapa?
Yaani shukrani kwa ajili ya maswali. Kwa sababu ameuliza maswali ambayo yote yanadili na kitu ambacho nakifanya.
Na umewajibu vizuri?
Yeah, of course. Nimejibu vizuri tu.
Na Chief Judge umefurahia?
Furahia?
Kwa ajili ya majibu yangu.
Ningempa yes ndugu yangu.
Mimi niko nishampa yes, lakini umeona sasa yes imeondoka imekuwa no. Sijafurahishwa na majibu yake.
Kwani niwe no?
Majibu yako. Yaani umezingua dakika za jioni.
Ah, jamaa.
Dakika za jioni.
Namna gani pale? Namna gani pale nakula bomba?
Kimsingi lazima tusikilize kile ambacho Chief Judge amesema. Na siku ya kwanza umeitazama episode ya moto kweli kweli, na imekuwa siku ndefu, na tulianza na msichana ambaye kimsingi yeye ndo alifungua kwa Dar es Salaam Tanzania, na pia ambaye amezingua jioni ni msichana pia. Tana, hauna nafasi ya kumpa
Hebu niambie kitu basi nikuone wewe naye wewe. Kwanza wewe unacheza hapa, nimeona ni dancer.
Mimi nacheza.
Hebu cheza basi nikuone.
Nyimbo yoyote.
Yoyote nikuwekee nyimbo au Garabi.
Ni play. Nyimbo yoyote tu naekea.
Garabisi ndio DJ bwana.
Siji. Sema si dance isipokuwa na jishaua nini.
Kama Vixen.
Yeah.
Ondoke.
Kwa hiyo naekea nyimbo nitacheza.
Ndio siji.
Twende twende twende. Ulikuwa nayo mdomo.
Aga.
Siji. Siji.
Sawa, judge manake kwamba yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Yeah.
Tuangalie kile ambacho kitafuata. Sawa. Nashukuru majaji, imekuwa siku ngumu sana siku ya leo, lakini najua mmepata kitu.
Nilikwambia Kim.
Yeah.
It's a long day. Umeamini maneno yangu?
Nimeamini.
It's a long day kwa kweli.
Sawa, niwashukuru pia ambao wanatazama show kupitia TV3. Tangia tumeanza, of course, ilikuwa siku ngumu kama alivyosema, lakini pia ni siku ndefu kweli kweli. Lakini pia hii ni episode ya kwanza. Kumbuka tutakwenda break, tukirudi hapa ni episode ya pili. Kwenye meza majaji ni Chief Judge Alia, MC Gara Wa, Gara Bingwa aka MC Mbo.
Mboneke. Mboneke fulani hivi.
Tana ambaye ni mshindi wa bingwa kwa msimu wa pili, na kwenye meza hapa ya wazee wa baraza wenyewe mkali wenu yeye alikuwa kwenye ushiriki wa bingwa season 2, lakini pia Wong Lee. So tutakwenda break, tukirudi hapa ni siku nyingine, episode ya pili kwenye msako wa Parimatch Bingwa season 3 Dar es Salaam.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.